Ukiwa haumuelewi Mungu, unaweza ukamwona kama Mungu ni katili sana, kwa sababu unapeleka hoja za msingi mbele za Mungu kutegemea majibu makubwa ambayo atakutoa kwenye mkwamo ulionao. Alafu Mungu akaamua kunyamazia hoja zako kana kwamba sio za maana, kumbe ni za maana. Sasa ukiwa na imani nyepesi utamkufuru Mungu kama Mungu, mbona wewe mwenyewe unaona, kama ni kuonewa unaona, tumeomba umeona, tumetoa sadaka umeona, tumepiga kelele umeona, tumepuuzwa na badala yake tunafanya mabaya. Kama kweli Mungu upo, basi usionyeshe uwezo wako. Naomba nikwambie, usimkatie Mungu tamaa. Usimkatie Mungu tamaa. Ukiwa bado uko hai, usimkatie Mungu tamaa. Ni kweli anaweza akachelewa, lakini anachelewa kwa mujibu wa ratiba ya nani? Anachelewa kwa mujibu wa ratiba yako wewe. Mungu anapangiwa? Mungu hapangiwi. So kwa nini unasema tumemwomba Mungu, Mungu hajatenda, tumepitia magumu haya? Hajatenda kwa sababu umempangia muda. Walimtaka atende kabla ya muda fulani au atende wakati fulani. So asipotenda unahisi kama hajatenda. Kumbe mwenzako muda wake wa kutenda bado. Mungu yeye haishi kwenye muda kama sisi. Mungu ana Jumatano, Mungu ana Oktoba, Mungu ana Novemba, Mungu ana Disemba. Mungu yeye kwake hakuna usiku wala mchana. So anaweza akapokea ombi lako leo. Ukiwa unatamani kujibu leo, yeye akakujibu mwakani. Unaweza ukalia na kuomboleza, Mungu mbona hufanyi? Mbona tumekuomba? Mbona tumetoa na sadaka? Mungu fanya, alafu Mungu afanye. Ukakasirika kweli, Mungu gani tumemwomba hajajibu. Wewe ndo unakufuru na wewe ndo unakosea. Kwa sababu ukweli kabisa unajua Mungu yupo. Yeye unafanya hivyo kwa sababu ya hasira. Zikiisha ukitafakari vizuri ugundua kwamba ulikosea. So nakutia moyo wewe ambaye umemwomba Mungu na hajakujibu. Kwenye mambo yako ya kibiashara, kwenye mambo yako ya kitaifa, kwenye mambo aina yoyote ambayo unafanya, umemwomba Mungu na Mungu hajakujibu, haimaanishi kwamba Mungu amepuuza. Mungu hajapuuza. Ila Mungu atakujibu kwa wakati wake sahihi, sio kwa wakati wako. Wakati wa Mungu sio wakati wako, na wakati wako sio wakati wa Mungu. So tujitahidi sana tuishi sawasawa na vile Mungu anataka. Kuna watu wanatamani Mungu afanye vitu, lakini ukiwaambia wajibikeni hawajibiki, ombeni hawaombi. Okay, basi umeshindwa kuomba, toa na sadaka basi, support hizi movement. Kuna watu wanamuita Mungu usiku na mchana, support hausupport. Unataka Mungu akutendee nini? Nimetoa maagizo toka juzi. Kama ni Mtanzania wa kweli na unatamani kuona mabadiliko kwenye nchi hii, mabadiliko ambayo hayatamuumiza mtu yoyote, ni mabadiliko ambayo yatatupa haki. Nimekuambia omba, na nimekuambia pia natoa sasa na sadaka ya kushukuru. Kama hujatekeleza ombi hili, usipuuze. Narudia tena Mtanzania, kama Mungu akitoa maelekezo usipoyafuata, unaonyesha jinsi gani mwenyewe ni katili na ni sio mtiifu. So wewe ni Mtanzania, unaisikia sauti hii, na mimi nakuambia kama umesikia sauti hii, narudia tena, ombea nchi yako isiingie kwenye matatizo. Namba moja, naombea nchi yako Mungu asimame na aamue kwa haki, ili haki itawale, upendo utawale, amani iwepo. Ombi la pili. Jambo la tatu, hii nakusihi, tii, toa sadaka ya shukurani, mwambie Mungu asante kwa kile ambacho anaenda kufanya hapo mbele. Mungu akiona wingi wetu kwa pamoja, tunamshukuru, tunamshukuru, tunamshukuru. Kushukuru ni lugha ya kuomba. Kwa Mungu kushukuru ni lugha ya kuomba. Yaani ukishukuru kabla hujatendewa, umeomba tena kwa ajili ya jambo lingine. So twendeni kwa imani. Biblia inasema pasipo imani mwanadamu hawezi kumpendeza Mungu. Twende kwa imani. Nimekuambia kesho ni nzuri. Nimekuambia hapo mbele pazuri. Lakini nimekuambia omba. Kama huwezi kuomba, kuna watu wanaomba, kuna watu wanabeba ajenda hizo mbele za Mungu, wasupport kwa sadaka yako. Toa, inene sadaka yako. Baba, naitoa sadaka hii ikasimame na ukombozi wa nchi yetu. Tukaishi katika nchi Tanzania ambayo tunaililia kwa miaka yote. Tukaishi katika nchi ambayo tunaipenda. Tukaishi katika nchi ambayo ni ya haki. Kila mmoja anafurahia hii nchi. Tusaidie Bwana. Toa sadaka yako, usipuuze. Kuna mtu nimetoa maelekezo hivi, unataka Tanzania mpya, hupendezwi na yanayoendelea, ndio. Una uwezo wa kupigana? Huna. Una hasira za kuingia barabarani kupigania Tanzania mpya? Huna. Na mimi sikushauri uingie barabarani ukapigania Tanzania mpya. Sikushauri. Badala yake nakushauri nini? Omba. Huwezi kuomba, kuna watu wako huko mitandaoni wanaomba, kuna watu na madhabahu zao na makanisa wanaomba, wanaiombea Tanzania. Wewe simama na hao watu, toa sadaka yako, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya Tanzania mpya. Mungu akiona wingi wetu huu atafanya. Sasa kuna Mtanzania unamwambia hivi, anaona eti kuliko atoe hiyo sadaka ya kuiombea nchi yake, ni bora akanywe bia. Haya, kanywe bia sasa. Tuombe wachache, maombi yasitoshe, tuonekane kama mbele za Mungu kwamba sisi ndio watu tu ambao tunaipenda Tanzania mpya, ila wengi wanapenda starehe. Na pia kingine, usimuombe Mungu Tanzania mpya wakati unafanya mavitu ya hovyo mengi. Badilika sana wewe, tenda mema. Kuwa mfano wa kuigwa kwanza wewe mwenyewe, tenda mema. Wewe uonee watu kazini kwako, wewe uonee watu kwenye ndoa yako, wewe uonee watu majumbani kwako. Usiiombe Tanzania mpya wakati mwenyewe ni mzuri tu kwenye kuonea watu wengine, kuwanyima watu wengine haki. No. Tenda haki wewe mwenyewe kwanza. Fuata sheria afu muombe Mungu afanye. Wiki tatu zijazo tunamwona Mungu akifanya jambo. Wiki tatu zijazo. Na anaweza asianze kwa ukubwa mnaotaka, lakini lazima afanye kitu kwanza. Wiki tatu zijazo kuna namna Mungu anaweza akafanya kitu. Kuna namna Mungu anafanya kitu. Kinaweza kisiwe kwa ukubwa huo mnaotaka nyie, lakini kitasaidia. Kuna Tanzania inakuja mbele, Ila inakutaka wewe uombe, inakutaka wewe uombe, lakini pia utoe sadaka ya shukrani mbele za Mungu. Chukua sadaka yako, mwambie Mungu, najinyima kitu fulani ili nikuonyeshe imani yangu kwenye Tanzania inayokuja. Sadaka yangu hii hapa. Toa hiyo sadaka mahali ambapo wewe moyo wako unataka. Kama moyo wako ukwambia upeleke kanisani kwenu, peleka. Moyo umekwambia peleka watoto yatima, peleka. Moyo umekwambia toa kwenye madhabahu yoyote, peleka. Moyo ukwambia kwa Prophet Dennis pia, tuma, hamna shida yoyote. Lakini nia yako ya dhati iwe Mungu. Hatutamani kuona Tanzania ikimwaga damu tena. Tunatamani kuona amani yako ikitawala na haki ikitendeka. Mwambie tu Mungu hivyo mambo machache. Baba, sadaka yangu hii hapa naitoa kwako. Lengo ni nini? Naiomba Tanzania ya amani, naiomba Tanzania ya haki. Mungu, wewe unajua namna ya kufanya tupate haki zetu. Itoe sadaka yako hapo. Usiwe mbishi. Ukipewa maelekezo tii. Biblia inasema mwamini Mungu mtathibitika. Waamini manabii wake mtafanikiwa. Amini ninachokuambia. Wiki tatu zijazo kuanzia sasa, tukiwa na umoja huu katika kumwomba Mungu, kila mmoja kwa imani yake, tukamwomba Mungu kwa habari ya Tanzania ya amani, Tanzania ya upendo, Tanzania ya haki, na tukatoa sadaka zetu, Mungu anasikia. Sasa usiachie watu watano, watu 10, watu 20. Ndio shida, unatoa maelekezo kama hivi mtu hafanyi. Hata Mungu mwenyewe anaona, siona natoa maelekezo yangu yamfuati. Kwa hiyo ukisikia haya maombi, ukisikia mafundisho haya yanakuhusu wewe. Kama hujawahi kutoa sadaka kwa ajili ya Tanzania mpya, toa. Uko nchi za nje, Tanzania ni nchini kwako, toa. Uko ndani ya nchi, kuna watumishi wa Mungu anasema kuiombea Tanzania, wewe huwezi kuiombea kwa sababu ya ubize wako, pengine hujui namna ya kuomba. Toa sadaka yako, simama na watu hawa. Mimi usisapoti maandamano. No, usisapoti maandamano. Badala yake peleka hoja mbele za Mungu. Biblia inasema watu waombe. Mungu anasema anatafuta mtu mmoja atakayesimama na kuliziba gap, Mungu aiponye nchi. So kama kuna watu ambao wameamua kusimama kwa ajili ya kuziba gap, yani wamesimama kwenye gap, waunganishe nchi na Mungu. Wasapoti hao watu. Usiku na mchana watu wanaamka usiku, Baba, katika jina la Yesu naiombea Tanzania. Na unawaona na unawajua. Wewe unaishia tu kulike, ah, mtumishi barikiwa, barikiwa. Husupport na sadaka yako, humuombea hata ulinzi. Wewe ni mtu namna gani? Tukutafsirije sasa? So hutaki kuwajibika, afu unataka matokeo mazuri kwenye eneo fulani. Wajibika. Namna yako kuwajibika, omba. Muombe Mungu. Ukishamaliza kuomba, chukua sadaka yako, mwambie Mungu asante. Na kuhakikishia Mtanzania, niamini mimi si nabii, na kuambia chukua sadaka yako inenee. Baba, natoa sadaka yangu hii kwa ajili ya Tanzania yangu. Sitamani kuona damu inamwagika tena. Sitamani kuona watu wanaonewa. Sitamani kuona maovu yakitendeka. Naomba usimame. Mungu wa mbinguni, nyosha mkono wako utupe Tanzania nzuri ambayo ni nzuri kuishi bila hofu wala bila mashaka. Baada ya hapo, chukua sadaka yako itoe. Relax, kaa tulia, usipige hata kelele. Usihangaike tuandamane, usihangaike na hayo. Chukua sadaka yako, mwambie Mungu, Baba, mimi nimeamua kukuachia wewe. Naomba niwaambie, Mungu hawezi kuwasaidia kama mnajifanya mnaweza au kama mnajifanya mna uwezo wa kufanya nyinyi wenyewe. Tukiamua kumuita Mungu, maana yake ni kwamba yeye anajua namna gani ya kufanya. Kwa hiyo mtu atasema, maombi bila imani hamna chochote. Mungu ana namna yake ya kufanya kazi. Hayo unayoyapanga wewe kuyafanya, unaweza ukayafanya na usipate matokeo, ila Mungu akiamua kesho upate matokeo, unayapata. So unaweza ukapanga kufanya maandamano na ukafanya usipate matokeo, ila Mungu akiamua kunyosha mkono wake na kutenda, anatenda. Mimi nasimama upande huu mmoja tu, simama na simama upande ambao na uhakika nao, sibahatishi. Huku kwingine kwenye maandamano ni kama kubahatisha. Unaweza ukaandamana na usipate unachokitaka, ukisha kuumia. Lakini kwa Mungu huku, Mungu ukimuomba anafanya. Oh, tumeomba sana hajatenda. Wewe hiyo sana unaipimaje? Unasema tumeomba sana kwa kipimo gani? Sana ni masaa mangapi? Sana ni miezi mingapi kwako wewe? Wewe umeipima sana kwa vipimo vyako. Je, kama Mungu alikuwa anataka kila siku, bila sema ombeni bila kukoma. Omba, omba asubuhi. Mbona mimi toka nimeanza miaka mingi iliyopita kuiombea Tanzania sijaacha? Bado mpaka leo naiombea. Kwa sababu najua hii ni mchakato muda mrefu. Tanzania haitakuja kwa makelele tu ya mitandaoni. Tanzania inakuja kwa watu walioamua kuchukua hatua. Hatua ya kwanza, iombee nchi yako. Hatua ya pili, fuata sheria, usivunje sheria. Hatua ya tatu, linda amani ya nchi yako. Hatua ya nne, chukua sadaka yako, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Leo ni tarehe ngapi? James, tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 23. Natoa maelekezo haya. Leo tarehe 23, popote utakapokutana na clip hii, hata wewe uliyeko hapo unanisikiliza, chukua sadaka yako maalum, mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu maalum kwa ajili ya Tanzania mpya. Mungu, naomba tupe Tanzania mpya. Mungu, usimwambie Mungu naomba fulani afe, naomba fulani afe. Mungu hawataki hayo maombi, usihukumu kwa kiwango hicho. Mungu yeye anajua atafanyaje. Usimwambie Mungu natoa sadaka yangu fulani afe, usiombee watu vifo. Hata kama ni makatili kiasi gani, usiombee kufa. Mwache Mungu mwenyewe amue. Wewe mwambie Mungu tunaitaka Tanzania mpya, Tanzania ya amani, Tanzania ya upendo. Yeye ataikupakupaje anajua. Mimi nawaambia wa Tanzania, hatuna sababu ya kupambana sisi wenyewe, hatuwezi. Hatuwezi. Tumwite Mungu atatusaidia. Mungu alikusudia uzaliwe Tanzania sio Nairobi. Mungu alikusudia uzaliwe Tanzania sio Uganda. Mungu alikusudia uzaliwe Tanzania sio South Africa. So anajua.
Na Mungu anaona kila kinachoendelea Tanzania. Anapokuambia muombe Mungu, toa sadaka yako, acha Mungu atende. Na maanisha Mungu ana uwezo wa kutenda kweli. Sio kama umeelewa vizuri. So timiza anayokuambia, usipuuze Mtanzania, usipuuze. Na mimi nitakuwekea namba hapa makusudi. In case kama unataka kutoa sadaka na umetamani kutoka kwenye madhabahu hii, sawa. Hutaki kutoka kwenye madhabahu hii, ichukue hiyo sadaka, peleka kwa watoto yatima. Hutaki basi hata huko, peleka unakotaka wewe. Kikubwa tu itoke sadaka mikononi mwako kwamba hii ni maalum kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Unajua maana yake ni nini? Hii unamwambia Mungu, mimi sina uwezo wa kupambana na kuachia wewe pambana. Na sadaka sio lazima iwe fedha peke yake, inaweza siwe fedha, inaweza kuwa chakula, peleka, inaweza kuwa mavazi, peleka. Acha Mungu aone imani yako kwenye matendo unayoyafanya. Ukiweza kutoa fedha, toa fedha. Huwezi kutoa fedha, peleka chochote ambacho unajua hiki ni maalum kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Acha Mungu afanye. Na Mungu akifanya kila mmoja atafurahi. Tunazo wiki tatu kuanzia sasa. Tunaanza kushuhudia Mungu akitembelea kwa namna ambayo ni nzuri. Nilishatabiri mambo makubwa sana na yanaendelea kutokea. Nimesema Mungu atatuinulia watu kutokea nchi za mbali, kutusaidia kupaza sauti. Tayari ni jambo limetukia. Mnataka nini tena? Mungu anafanya kazi. Mnaweza msione, lakini Mungu anafanya. Cha msingi kila mmoja atimize wajibu wake. Ombea nchi yako, linda sheria za nchi yako, usivunje sheria yoyote, lakini kingine toa sadaka yako na wacha Mungu afanye kila ambacho anaona yeye ni sawa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kuiombea nchi yako. Mimi nitaomba usiku na mchana mpaka nini Mungu anatenda. Hata akichelewa mimi nitaendelea kuomba. Najua kanuni zake, hana muda yeye. Kwangu mimi na mwisho wa mwaka, Mungu hana mwisho wa mwaka. Kwangu mimi nina mwisho wa mwezi, Mungu ana mwisho wa mwezi. So wakati kamili ukifika, Mungu atatenda. Na Mungu akitenda, kila mmoja atafurahia. Kila mmoja atafurahia. Mwenye haki na asiye na haki atafurahia, kwa sababu Mungu akitawala, watu wanafurahia. Shalom.